Assalamu alaikum, hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, mwanasoka na mwanamichezo, mpenda mpira wa miguu, mpenda soka, na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, burudani safi kabisa inayokutanisha Mbeya City dhidi ya Namungo katika dimba hili kwa siku hii ya leo. Ni burudani safi inayoendelea hapa Mbeya City Sokoine dhidi ya Namungo FC. Ni mchezo wa kutamatisha msimu wa mwaka 2021 2022 kukaribisha msimu ujao. Ni mechi ya mwisho raundi ya 30 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu tusafiri sote, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunapokuwekea katika chaneli yako kabisa. Ni burudani safi tunayoiangazia hapa katika dimba hili kwa siku hii ya leo. Ni mchezo wa aina yake ambayo unawakutanisha Mbeya City dhidi ya Namungo FC, na kumbuka kuwa mchezo wa mwisho wa Mbeya City yalicheza na Young Africans katika dimba la Sokoine, mchezo ambao Young Africans walikabidhiwa kombe lao la msimu huu na mchezo ulitamatika kwa sare ya 1-1. Na ukiangalia moja kati ya timu ambazo inafanya vizuri kabisa katika uwanja wa nyumbani zikiwa na vilabu vikubwa Simba ama Yanga, basi ni Mbeya City. Na ikumbuke kuwa Mbeya City hiyo hiyo ilimnyoa Simba katika dimba la Sokoine bao 1-0 ambayo lilifungwa na Pononga. Leo wapo nyumbani wakiwakaribisha Namungo FC wakiwa na rekodi nzuri ya mchezo uliopita dhidi ya Young Africans sare 1-1 na kugawana alama 1-1. Lakini katika upande wa Namungo FC wenyewe wametoka kumpapasa Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Tuliani mabao 4-2. Mabao 6 yalihusika katika mchezo uliopita. Comeback ya maana wakifanya Namungo FC na kujizolea alama 3 dhidi ya Mtibwa Sugar mabao 4 kwa mabao 2, mabao 6 yalihusika katika mchezo uliopita. Lakini mpaka sasa top 4 Namungo FC ameikosa. Top 4 ina Geita Gold, Azam, Simba pamoja na Young Africans. Yeye yupo nafasi ya 5 Namungo akiwa na alama zake 40, lakini leo anacheza na Mbeya City ambaye yupo nafasi ya 9 akiwa na alama zake 36, michezo 29. Lakini ukiangalia kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Mbeya City kilichoandaliwa na mwalimu kwa ajili ya kuivaa Namungo FC, kuna Haruni Mandanda, Kennedy Nkunambi, Mpoki Mwakinyuke, Samsoni Mdeleke, Hamadi Waziri, Azizi Andabwile, Suleimani Ibrahim, Jamali Dulazi, Pononga, Baba Paloko, Aliudi Mbakile, Semuji Joseph ambaye mchezo uliopita aliwapatia Young Africans bao Mbeya City dhidi ya Young Africans bao la penati. Lakini katika upande wa substitution kuna Lameck Kanyonga, kuna Silaji Juma, Jukumu Kibanda, Faisali Maganga, Juma Shemvuni, Gaspar Mwaipasi, Hebo Lukindo, Richardson Ngodia pamoja na Baraka Mwalubunjo. Katika upande wa Namungo FC kuna Nahima na Shamte Malik Abdulrazaki, kuna Mangingi, kuna Nyenya Kichue Masawe, Nyangson, Lucas Kikoti pamoja na Obrey Shiza, Ramadhani Kichuya. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi. Lakini katika upande wa substitution kuna Kisu Mgunya, kuna Tangalo Super K, Manyanya, Fajala, Chabela Lusajo pamoja na Ibrahimu. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Namungo FC kilichopo uwanjani mpaka sasa kuisubiria kipyenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni burudani safi kabisa, mchezo wa kutamatisha msimu wa mwaka 2021 2022, lakini ni mechi ya mwisho katika upande wa dimba la Sokoine jijini Mbeya. Huenda Mbeya City wakawaaga vyema kabisa mashabiki wao kwa kuichakaza Namungo FC, lakini huenda wakawaaga vibaya wakipokea kichapo kutoka kwa Namungo FC. Yote hayo yanawezekana, ila majibu sahihi yatapatikana mara baada ya kipyenga cha mwamuzi, mara baada ya kuhitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Basi utaweza kujua nini kimeendelea hapa katika dimba la Sokoine, wenyeji wakiwa ni Mbeya City wakiwaalika Namungo. Lakini make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea hapa katika dimba hili kwa siku hii ya leo. Ni burudani safi kabisa, burudani murwa Ambayo inawakutanisha Mbeya City dhidi ya Namungo FC na matangazo yatakujia kupitia hapa hapa Hengi TV. Usiondoke basi pindi tu tunapokuwekea dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa ni simulizi za sauti.